Bwana ni aje mpenzi mfuatiliaji wa Abby Mastory. Hii ni maoni ya mashabiki, mahali ambapo tunakutana na mashabiki zetu kwa ajili ya kutoa hisia, maoni na mawazo kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu. Na leo nipo mitaa ya Manzese, Argentina, sehemu ambapo biashara mbalimbali zinafanyika, biashara mbalimbali zinafanywa na Watanzania mbalimbali. Na leo tupo maeneo sehemu ambapo mikanda inauzwa na nipo na ndugu yangu hapa. Wewe inakuwaje mzee?
Ah, fresh, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Unasomekaje wewe?
Ah, mimi niko fresh.
Uko fresh eh?
Niko fresh.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports.
Simba Sports. Umeangalia mchezo wa jana wa fainali kati ya Dar es Salaam Young African na USM Alger.
Nimeangalia tangu dakika ya kwanza mpaka zawadi zote zinatolewa, kila kitu yani mpaka saa 7.
Hebu niambie kidogo kwa jinsi ambavyo mchezo umeuona.
Mchezo ulikuwa mzuri sana.
Ndio.
Kiukweli watani zangu wamejitahidi na wanastahili pongezi.
Lakini ukiangalia hatua hizo ambazo wao wamefika, Simba Sports ni kama wanaota. Mara ya mwisho kufika inasemekana ni miaka mingi kidogo. Wewe una nini cha kuambia Simba, timu yako?
Simba kama Simba sio kwamba labda walifeli kwenye michuano hii hapa. Simba ndio timu ya kwanza kufika fainali mwaka 1993, lile kombe kabla halijabadilishwa kuitwa kombe la shirikisho. Lakini kombe ni hili hili. Kwa hiyo ubora wa timu na mafanikio ya timu, historia zipo. Kama hii Yanga sasa hivi ilivyofika fainali hii 2023, miaka 20 mbele itazungumzwa hivi hivi kama ilivyozungumzwa Simba kwamba ilifika 93. Kwa hiyo ni ubora ni ule ule na kombe ni lile lile.
Kwa kifupi kabisa tunaweza kusema kwa sasa Simba imefeli.
Hapana, Simba haikufeli kwa sababu Simba imefika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga kombe kubwa, Yanga imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga wanakuwa na pongezi zao na Simba wanakuwa na pongezi zao.
Lakini ukitazama Dar es Salaam Young Africans sasa hivi wameshatoa taji la NBC Premier League, lakini wapo fainali ya Azam, lakini pia wamefika fainali ya CAF Confederation. Simba kitu pekee ambacho wanachojivunia hivi sasa ni kufika robo fainali. Huoni kama Yanga imewaacha mbali sana Simba Sports Club?
Kwa ndani ya 2022 2023 Yanga wametuacha mbali tofauti na miaka ya nyuma. Lakini sasa kuachwa mbali kwa Simba sio kwamba labda barani Afrika Yanga keshampita Simba, swala hilo halipo. Hata ukiingia utaona kabisa Simba bado yuko juu, yani kwa ujumla barani Afrika Simba bado yuko juu, Yanga bado yuko chini licha ya kufika fainali. Ila kwa kupongezi kwa mwaka mmoja 2022 kwenda 2023 Yanga wako vizuri kuliko Simba.
Turudi sasa kwa watani zetu. Nafikiri umeniambia wakati tunaanza interview uliangalia mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, si ndio?
Yeah.
Nafikiri umeangalia fainali zote mbili, si ndio?
Zote mbili hapa da na kule.
Kuna sekunde 15, mzungumzie Azizi Stefano Ki.
Aziz Ki watu wanamzungumzia kama alifeli mechi ya Dar es Salaam, lakini si kweli. Kwa sababu mchezaji hata Ronaldo uko Ulaya, sio kwamba labda kila mechi unayoingia wewe utakuwa unafanya vizuri. Kuna mechi itakuwa inakukataa. Azizi mechi tu ilimkataa, lakini mchezaji mmoja mzuri sana.
Swali langu la mwisho ili itakuwa kipengele A na B. Kipengele A, nafasi ya Faisal Salum Abdallah, si tunamuita Fei Toto pale Simba Sports Club ipo?
Nafasi ya Feitoto Simba Sports ipo kama kawaida, kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza kaliba kama za Chama, lakini yeye ana ubora wake. Anapocheza namba 10, anapolisogelea lango, akinyosha apigi pembeni. Yeye anapiga kati, aiza udake au liingie goli.
Nipangie sasa kikosi chako katikati pale. Mimi nataka wale namba 6, namba 8 na namba 10. Tunamweka nani na nani tukimjumuisha na Faisali?
Sasa kwa mfano namba 6 kama anacheza Sadio Kanouté, basi namba 10 kama yani Fei anaweza akarudi kama namba 8, lakini 10 unaweza ukamweka, yani wanabadilishana, acheze Chama na Fei wote waanze kwa pamoja, sio mbaya. Kwa sababu wale wanabadilishana, wote wanasogea. Yani 8 akicheza Fei, nani Chama anakwenda 10, yule akirudi huku yule anakurudi, yani wote wana place.
Kwa kiwango cha Mzamiru Yassin, ana deserve kukaa nje msimu ujao tukamweka Faisali?
Au wote wakiwa kwenye timu, anayeingia na mwingine anayetoka benchi, timu ndio inavyokuwa. Kwa mfano kama Yanga ina kila namba wachezaji wawili wanaefanana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Mzamiru akikaa benchi watu walalamike au Fei akikaa benchi watu walalamike. Hapana. Atakayekaa benchi akitoka akiingia yule anakuwa kama yule. Yani ndio ubora wa Yanga ulivyo sasa hivi.
Neno moja wewe kama mtani wao, kuna kauli ambazo zipo mtaani zinasema Yanga inafeli kwa sababu ya pengo la Faisali. Kauli hii ina ukweli kiasi gani?
Haina ukweli wowote kwa sababu mchezaji kama mchezaji Faisali ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kuwa juu ya klabu ya Yanga. Yani klabu mara nyingi inakuwa iko juu kuliko mchezaji. Faisali kaondoka, lakini pale kuna watu wanacheza kama Faisali na Yanga imefika hapa ilipofika.
Nikushukuru sana mzee.
Mimi nashukuru na wewe pia.
Asante sana.